رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون والمشركون، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه الله اليقين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أعد حسن الخاتمة للذين آمنوا، وقال الله سبحانه وتعالى: والعاقبة للمتقين. إن أحسن كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. نسأل الله العفو والعافية في ديننا ودنيانا وفي أهلنا وفي أموالنا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ برحمتك من غضبك وسخطك والنار. اللهم فاسترنا فأنت بنا ساتر، ولا ترفع عنا سترك، ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nikimshukuru Sheikh wangu kwa kunikaribisha na nikishukuru mashekhe wanaonisikiliza na mama zangu na baba zangu kwa kunipa nafasi hii, ijapokuwa sistahili, lakini alhamdulillah, basi hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu kuona kawapa mioyo ya kuweza kunikaribisha na kunipa nafasi hii, ijapokuwa wanaonisikiliza wana elimu zaidi yangu, lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu sote tunaomba tujalie atujazie mizani yetu ya hasanati iwe mizito, Allahumma amin. Mada ya leo imezungumzwa, nimepewa nizungumze ni al-khusuma, yani ugomvi uliokuwa tukisema katika Uislamu wengi hulenga masahaba ridwanullahi alayhim. Kwanza, khusuma ni nini? Unapozungumza khusuma unazungumzia ima ni khilafu kati ya nani hii watu wawili wanakuwa na khilafu, alafu baada ya hapo sasa itabidi baada ya kuwa na khilafu wanaanza kurushiana maneno nini, na kwenye ni khusuma. Ama lughatan naqulu nizaa, nizaa, khilaf, mujadala. Pakiwa pako khilaf, ikhtilaf kati ya watu wawili, alafu pakatokea sasa na mabishano au mjadala, bado inaitwa nini? Ni khusuma. Sasa je, khusuma Waislamu hawawezi kuwa na ugomvi? Bala, Waislamu watakuwa na ugomvi. Je, yawezekana masahaba wakawa na ugomvi? Bala, naam, masahaba watakuwa na ugomvi. Je, mke na mume yawezekana kuwa na ugomvi? Naam, bala, watakuwa na ugomvi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliweka sulh, akasema wasulhu khair, kusuluhisha ni nini? Ni khairi.
Kwa nini iwe ni kheri? Kheri maana yake ni ibada, jambo la thawabu. Na likiwa jambo la thawabu maana yake Mwenyezi Mungu analipenda. Na husuma ikitokea, Mwenyezi Mungu haipendi. Na lakini Mwenyezi Mungu katuumba sisi wanadamu na lazima tutahitilafiana, inawezekana kuwa na ugomvi, na ndio maana sallallahu alayhi wasallam akasema la yahillu limri'i an yahjura akhahu fawqa thalathin, maana yake sio halali, haijuzu kwa mtu, hapa nalengwa ni Muislamu, an yahjura akhahu, amhame ndugu yake kwa sababu ya ugomvi, ayan kana, fawqa thalathin, zaidi ya siku tatu. Ndio unamkuta mwingine anakuambia wallahi mimi yule siwezi kuzungumza naye, hata akiingia peponi mimi naenda motoni. Shauri yako Sheikh. Mungu akiamua kumweka peponi utaenda motoni. Sasa ni kwamba hiyo inafika, na kila mwanadamu lazima kwanza ajue kwamba ugomvi ni kawaida. Ni kama vile hata katika lugha ya taifa wanasema naziba nazitisha nyinzago au naziba nazidakomanya mahembe. Kwa Kiswahili wanasema huwezi kupanga vyombo vikigongana visitoe fujo, lazima fujo iwepo. Aharaba anuni haunuru lazima vyote vipo hivyo. Yani watu wakiwepo lazima ikhtilafu zitakuwa. Walidhalika khalaqahum, Allah aliwaumba, tofauti zipo. Sasa je, tukirudi katika ammatan, je, watu wanaweza katokeana wakapigana? Mbona iko hadithi nasema sibabu almuslim fisq wa qitaluhum kufr. Ile kwanza kupingana Waislamu ni fisq, maana yake kutoka nje ya taa, wa qitaluhum, wakipigana kufr. Hii maana ya kufr sio maana yake imekuwa kafiri hapa. Hii ni kufr, maana yake katenda kitendo cha ukafiri, sio kafiri. Mwingine anakuambia ukitenda kitendo cha kafiri na umekuwa kafiri bwana. Kafiri anakula na wewe ukila umekuwa kafiri. Kafiri akinywa na unakunywa umekuwa kafiri. Kuna vitendo ambavyo tunavifanya makafiri wanafanya, lakini sio sifa ya yule kafiri nakuja kwako. Kafiri akipigana na ukapigana, yote mmepigana, lakini kwa Muislamu sio sura nzuri kupigana. Umefanya kitendo cha wale umekileta huku, lakini huja wakafiri. Hata Mtume Muhammad katika Hujjatul Wadaa alisema la tarji'u ba'di kufra, baada yangu msema kafiri. Akasema akatafsiri kabisa ukafiri ni upi, mkaanza kupigana mashingo, yani kuuana, lakini hapa sio kwamba wamekuwa makafiri. Sasa je, ushahidi uko wapi kwamba Waislamu wakipiga kupigana wakauana? Ushahidi uko wapi? Je, kuna penye Mwenyezi Mungu amesema kwamba, namba jambo la kwanza, kuna penye Mwenyezi Mungu amesema kwamba watu wakipigana wamekuwa makafiri? Hakuna penye imesema kwamba Waislamu wakipigana wamekuwa nini? Wamekuwa makafiri. Hakuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, enyi watu mlioamini, kutiba alaykumul qisasu fil qatl, Mwenyezi Mungu amekupeni ruhusa kwamba mnaweza kufanya kisasi. Na kisasi maana yake nini? Maana kulipiza, maka kulipiza kisheria imevyowekwa, fil qatl, kwenye kifo. Na katika sharia ndipo anakuambia pako vipengele vya kuua, pako qatl amd, kuua kwa makusudi, pako qatl khata, kuua kwa kimakosa, vyote vipo. Qatl amd wenzake wakimsamehe wale wenye mtu anasameheka, na qatl bil khata anatoa nini? Anatoa fidia. Anatoa nini? Fidia. Akishatoa kimekwisha. Allah anasema imeruhusiwa. Yani maana yake akitoa nani, akitoa ile fidia ile, akiitoa maana yake amesameheka. Maana yake inaweza kusameheka kupitia hivyo.
Alafu anasema alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bilma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan. Hapa ndio napakusudia faman ufiya lahu min akhihi, na atakayesameheka na ndugu yake. Hapa anazungumzia ya ayuhalladhina amanu, mwaminifu. Maana yake yule ameua akisameheka bado ni Muislamu, bado ni mwaminifu, hajatoka ndani ya dini. Hiyo ndio tumeshajua kwanza. Kwanza yani inaweza kutokana na husuma, naam, kawaida ziko kati ya mke na mme, ziko kati ya watoto na mzazi, ziko kati ya familia, ziko kati ya mtu na ndugu yake, ziko na kati ya katika mchama, ziko kati masahaba ndani ya zipo na yani pote zipo. Sasa je, inaweza kufikia hadi kuana? Inaweza kuana. Sasa je, mandhari ni ipi? Bado hajatoka katika imani, bado ni mwaminifu. Sasa ikiwa wewe Muislamu utaanza kudai kwamba fujo imetokea kati ya Muislamu ndio imemfanya katika kutoka katika imani, hapo sasa umekosea. Maana yake hapo sasa wewe umeleta ya kwako mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujua ugomvi upo, ikhtilafu zipo, husuma zipo, hata ikifikia watu kuuana vipo. Na ndio maana sheria zimekuja, kuna kisasi, na alafu ndio maana zimekuja tena kuna kulipa fidia, na ndio maana zimekuja tena kuna kusamehe. Lakini yote hayo anasema faman ufiya lahu min akhihi, na atakayesameheka kutoka kwa ndugu yake, fattiba'un bil ma'rufi, bas afatishe kuna nini? Kufanya wema ambao uko maarufu, wa adaun ilayhi biihsan. Allah anasema hivyo. Na sio hiyo tu, iko aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Allah anasema na ikitokea makundi mawili ya waaminifu wakapigana, fa aslihu bainahuma, basi muwasuluhishe kati yao. Allah anasema in taifatani min almu'minina, kundi mbili, maana yake ya ugomvi na ya kugombezwa, wote amesema kama ni waaminifu. Wa in taifatani min almu'minina, kutokana na nini? Na waaminifu. Sasa je, yawezekana ikachukulia na fursa hii, kwa sababu watu ambao walitafuta kubomoa dini hii walitafuta kupitia katika mbinu hizi kutafuta hizi khusumati, maana walitafuta namna ya kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakosa. Sasa inabidi wanatumia mambo namna huyu ambayo ni ya kawaida ya kiutu yapo, umeona? Sasa ndio wanayatumia kutaka kumpiga vita Mtume Muhammad sallam, kuwafuata masahaba. Ingekuwa ni waaminifu kweli wangepigana, wangefanya hivi, sijui hivi, haingewezekana. Sheikh, unakwenda mbali, sio hivyo. Katika nani husuma na kupigana hakumtoi mtu ndani ya dini, na wala haijawezekana ukafanya, kwa sababu watu wao hukusana katu ya watu inawezekana wakawa na nini tofauti, fikra tofauti, inawezekana wakakasirika, wakapanda ghadhabu ikapanda, inawezekana. Sasa je, masahaba ridwanullahi alayhim, hapa tumemaliza katika watu wa kawaida na masahaba ridwanullahi alayhim. Kwanza masahaba tunawachukulia ni wepi? Masahaba, wala tat'an fi ashabi rasulillah, sio uanze kutukana na kukashifu, kutokuta kashfa katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lau kama akichukuliwa sahaba mmoja kazi aliyoifanya ambayo ana kazi ndogo kwenye masahaba, ukapimanisha na watu wa siku hizi, yani mbora wetu sijui kama atalingana naye. Masahaba ridwanullahi alayhim, kwa upande wangu ninawajivunia sana, na ndio maana kila siku tunasema radiyallahu anhu. Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Nisa, Anasema wayattabi'u ghaira sabili almu'minin, na wanafata njia isiyokuwa ya waaminifu, na waaminifu hapa ni masahaba. Nuwallihi ma tawalla. Aya inasema man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghaira sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla, yani mtu ambaye atakaye kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa uongofu umemfikia, wayattabi ghaira sabili almu'minina, kisha anafuata njia isiyokuwa ya uaminifu. Na hapa mufassirina wote wanakuambia hawa ni masahaba ridwanullahi alayhim, nuwallihi ma tawalla. Katika sura Bayyina nasema radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah alishawaridhia mubashirina biljanna. Masahaba sijui nikwambie nini, ila tu nasema masahaba, jilinde ulimi wako, situkane masahaba. Masahaba walikuwa wakija kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wanasema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, yani walikuwa wako tayari kutoa baba yao na mama yao fidia. Kama mtume akisema bana tunamuua, anasema chukua baba yangu na mama yangu na uwa na familia yangu na mke wangu na watoto zangu, lakini mwache Rasulullah. Hao ni masahaba ridwanullahi alayhi. Sasa je, nakuja katika kingine kini ambacho hususan huwa kinazungumziwa na kinataka kutumiwa kati ya Muawiya na Ali radiyallahu anhuma wa anhum ajma'in, walipigana. Sasa je, kupigana ni vizuri au kupigana sio vizuri? Lakini sasa gharadhi ya kupigana ilikuwa ni nini? Je, walipigania upuuzi au kila mmoja alikuwa anapigania haki? Naam, kila mmoja alikuwa anapigania haki, na kupigania haki kwa Muislamu imeruhusiwa. Kupigania haki kwa Uislamu ifanya nini? Imeruhusiwa, isipokuwa njia iliyotumiwa, umeona bwana, ilifika katika nafasi ambapo ilikuwa haistahili kufika, lakini ilifika. Lakini wote walikuwa wako kwenye nini? Kwenye haki. Kivipi? Maana fitna ilitoka baada ya kumuua Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Upande wa Muawiya na Aisha wakasema wanataka watu waliomuua Amir al-Mu'minina waletwe katika uadilifu na kisasi iwe. Ali akasema bado radhiyallahu anhu anhum ajma'in, akasema ndugu zake ndio akaja Muawiya ndio familia. Alipokuja Ali akasema sasa sema nini? Acha basi tuanze kwanza tufanye nini? Tufanye nani khilafa kwanza, Waislamu wapate nguvu na khilafa ipate nguvu, nipate sababu ya kuwa na nguvu ya kwenda kuwakamata. Ali alikuwa iko na haki, anasema kwamba waanze mtafute kwanza nani khalifa, alafu huyo ndio aweze kufanya nini, ashughulikie jambo hilo. Na wenyewe walikuwa wako na haki kwanza kwamba wale wanani wale wahalifu waletwe katika nini, katika uadilifu, kisasi haki itendeke. Wote walikuwa wako kwenye haki. Sasa palitokea nini? Muawiya alitoka kule akaenda kupigana na Ali, anamwambia bwana kwa sema kati wapigana. Hapana. Je, Ali alisema kwa sababu umekataa kuja kupigana? Palitokea kitu gani? Miongoni mwao palikuwa watu wamejificha, wanapenda fujo. Kwa Kirundi wanasemaga hivi, barusoromera munduru. Watu pakiwa pako fujo ndio wananemeka. Umeona bwana? Walikuwa wako na watu walikuwa ni makhawariji. Maana makhawariji walianza kwa sababu hiyo sio fitna ya nani ya kitauhidi, imekuja fitna ya ugomvi, ndio nakusudia. Ingekuwa fitna ya kitauhidi ingekuliko nyuma. Lakini hao makhawariji hao ndio walikuwa wako katika vikundi viwili. Walikuwa wametapaka kikundi cha Ali na wako katika kikundi cha Muawiya. Na katika wale makhawariji waliomuua, wengine walikuwa katika kikundi ambacho kinasema kinamuunga mkono nani? Ali. Lakini pako na wengine walikuwa wanaunga fikra hiyo, wako katika kundi cha nani? Cha huku cha Muawiya, walikuwa wapo nafasi zote. Sasa makhawariji walikuwa katika nani kikundi cha Ali. Walipoona wanataka kusimama wakasema no, Muawiya akaleta jamani sulhu.
Wakafanya sulhu, ikawa tukasema tutamalizia kesho. Waliposema watamalizia, wale nani wapenda fujo warusoromera munduru ao wakaamka usiku wakenda kuhujumu upande wa nani? Wa Muawiya. Sasa jeshi la Muawiya lilipoona wanapigana, hey, wanakuja kutua, ikabidi wajihami wakapigana. Sasa je, ili kosa ni la Ali? Sio la Ali, kwa sababu wao wametoka kumsikia, kwa sababu kutoka kwa amri ya Ali radhiallahu anhu, na hawa kujihami wamefanya makosa, hawajafanya makosa, lakini kweli ilikuwa ndio njia ilikuwa inapaswa kwa hapana, lakini ilipelekea katika ugomvi, ndio hivyo. Sasa tunarudi katika nani, kwa nini unasema Muawiya alisimamia hapo kabla ya sulhu haijafikiwa na Ali akasimamia pale? Ile ni ijtihadi yao. Muawiya aliona ijtihadi yake, akaona bwana, kwanza waletwe waliomuua Amir al-Mu'minin kwa sababu hao ndio wafanya fujo. Ali akaona bwana, ijtihadi yake akaona hapana, kwanza tumweke kiongozi, akisha kuwa kiongozi ndio hapatakuwa fitna katikati ya Waislamu. Na wote walikuwa kuna haki, lakini haki ilikuwa zaidi, ukweli zaidi, mwenye alikuwa rai yake ilikuwa kwa sawa sawa, ilikuwa ni Ali, kwa sababu kwenda nani bila hivyo hakuna wote walikuwa na haki. Na ndio maana katika fatwa hauwezi kusema fatwa ya ule eti ni bid'a. Wewe unasema huyu ndiye amepatia zaidi. Umeona, akiwa amekosea anaweza kuwa amekosea. Na Allah anasema aje? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema vipi? Wa idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajrani. Na yule mwenye hikma, mwenye hakim au mwenye elimu au mwanachuoni au jaji au akajitahidi hali ya kuwa na elimu akapatia, falahu ajrani, na ajra mbili. Na akijitahidi akakosea iko na ajra moja, sio na dhambi moja, ana ajra moja na amekosea. Sasa ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim kama wamefanya jitihadi, kwanza urudie katika hii hadithi kwanza, walifanya jitihadi. Naam, kwanza je, Ali na Uthman walikuwa na ugomvi? Nani Ali na Uthman walikuwa ugomvi? Hakuna. Muawiya na Ali walikuwa pa ugomvi? Hamna. Lakini umeletwa na hiki kitu ambacho umefanyia kwa jitihadi, wakaona kwamba ni hivi, na ufahamu ya kwamba akijitahidi mwenye kujitahidi akapatia, iko na ajira hizi mbili, na akajitahidi akakosea, ana ajira moja, hana dhambi. Sasa wewe unje kumtuka dhambi. Wala takun ta'anu fi sahabati rasulillah, wala usiwe ni mwenye kashfa kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi ikatokea hivyo, wakapigana. Na wengine ushahidi ni kuonyeshe, alafu utanitafutia watu wa siku hizi ugomvi uko wapi? Mfalme wa Warome akamtumia nani barua Muawiya, akamwambia bana, wewe acha mimi nikusaidie tumalize tu hiyo mtu. Alimjibu nini Muawiya? Alimwambia bana, kama hutojitenga mbali na mambo ya kaka yangu, nitakutumia jeshi linatokea Baghdad mpaka huko. Wewe ulisikia sasa, unaona ni fujo ilikuwa ni fujo nani ya chuki? Yani wale ni masahaba ridwanullahi alaihim. Yani bado anamjua ni kaka yake na bado anachunga hadhi yake, maana hataki kupigana naye. Lakini waliona hivyo na ilitokea. Sasa ile sio iwe ni sababu ya wewe kutafuta kujipalilia na kitu kama vile makundi ambayo wanataka kufanya nani, kuweka kashfa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakosa njia ndio wanatafuta tu vitu namna hivyo wa kusudi wamvamia Rasul. Fahamu ya kwamba masahaba la laysu ma'sumin, hawako maasum kwenye madhambi, hawako maasum. Na alafu tena uone matendo walifanya wengine, hata ukisikia nini visa vyao hawaamini, wanashakia hivi kweli ilitokea hivi, kweli ni vyenyewe, ni kweli ilitokea, ni masahaba na hawako maasum. Huo ni Uislamu wao na imani yao imewapeleka katika daraja hiyo, mpaka Allah akasema Radiyallahu anhum wa radu anhu. Sasa je, ikiwa wamepigana, huo ugomvi wao unahusu nini kati yetu sisi? Katika ugomvi wao wote wanakubali qala Allahu qala Rasul. Katika ugomvi wao na wote wanakubali kama ni sahaba Rasulillah. Na katika ugomvi wao bado wote wanajua ni wana wa tauhid na wanaamiliana na wako tayari kutetea. Na kwa ushahidi vita ilisimama, na baada hapo hakuna mtu alikuja kuingilia, hamna. Sio kama sasa hivi mimi Karore nimekosea na Mahmud, sasa namuita Joja wananisaidia tumtwange sawa sawa huyo mtu. Hiyo sio hivyo, masahaba hawakuwa hivyo. Wanafahamu kama fujo ipo, lakini ikiwa ni kati yangu mimi na kaka yangu, sitaki mtu mwingine aingilie. Umeona bana? Na ndio sasa masahaba ndio wanajitenge mbali na fikra hizi ambazo zinazagazwa. Kwa sababu jifikirie wewe kutafuta uchamungu wa masahaba, umekosa masahaba wote, mbona wamejaa sana sifa za uchamungu, lakini ukaona tu ile kosa moja la nila kwenda kupigana ndio unaamua wewe bwana, mbona pako hivi, walitokea hivi, sio watu wema bwana, walikosa. Wewe sio watu wema. Ikiwa sio watu wema, unataka watu wa aina gani? Yani wewe umeshindwa kuona yani yote haya. Mimi nimekaa hapa nikasema qala Allahu qala Rasul, ni masahaba. Ndugu yangu umekaa unanisikiliza hivyo na qala Allahu qala Rasul, ni masahaba. Ndugu yangu wewe unakaa hivi kuona Uislamu umekufikia unaabudu siku hizi kidogo unakaa na afadhali, ni masahaba ridwanullahi alayhi. Sasa yote hii hauyaoni, yani unakwenda kuona tu kwa sababu waliikhtilafiana. Bwana, hapana, sio hivyo. Hata ukienda hivyo utakuta utasema na Rasulullah, oh, mbona Rasulullah siku moja alifanya hivi, ndio itakusababisha wewe usifuate aina nini. Hilo ni jambo la kawaida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, alikuwa ni mtume, ni mwanadamu. Umeona, kuna vitu, baadhi ya vitu vya wanadamu, umeona, lakini sio kwamba itakuwa ndiyo sababu unaitafuta kuiweka katika misingi ya kisheria au katika dini au katika imani. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa ni watu na walikuwa hakuna ikhtilafu, alafu tena sio maasumin. Umeona bwana, walikosea, kuna walikosea. Sasa ile kosa inakuhusu nini? Alikuhusu kitu. Kwanza tizama madhambi yetu, kama ndio nani nasema tumshukuru Mwenyezi Mungu, kama mshairi aliyozungumza kwamba anasema kwamba na ewe Mwenyezi Mola wangu nakushukuru kwa sababu umenisikiri kwa madhambi yako. Na ila kama ungefungua madhambi yao wakaniona, kila mwenye anipita kutana nipe salamu basi angenikimbia. Umeona bwana, tukifanya tuanze kutafutana sisi hapa. Kwa sisi hatungozi kwenda cha deep yani. Kwa sababu wana tunangoja kutafuta mpaka tuangukie huko. Sisi tungoje kwenda tu deep, tukitafutana hapa tutachafuana, tunakimbiana sisi wote hapa. Umeona? Sasa ndio maana Muislamu upaswa kufahamu masahaba ridwanullahi alayhim, kwanza sifa yao radiyallahu anhum wa radu anhu. Je, wewe ni kazi yako kuchambua huyu sahaba alikuwa sio sahaba mkubwa mdogo? Sio kazi yako hiyo. Lahum ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Maana wenyewe walifanya matendo yao na sisi tuna matendo yetu. Wallahu a'la wa a'lam. Kwa kuna maswali, barakallahu fikum, jazakumullahu khair.